Kaunti ya Nyeri ambapo afisa wa kaunti anayesimamia fedha na mpango wa uchumi Robert Thuo amewasihi madereva wa matatu katika kaunti ya Nyeri kutii amri ya kuhamia katika kituo kipya cha Field Marshal Muthoni Kirima. Hii ni kufuatia mvutano unaoendelea kati ya serikali ya kaunti na madereva kuhusu mpango wa kuhamisha huduma za usafiri kunradhi, ambazo zinaingia siku ya pili sasa.
Madereva wa matatu mjini Nyeri waliamkia vituo vyao vikiwa vimefungwa baada ya maafisa wa kaunti kuweka mawe makubwa usiku kuzuia matumizi yake. Hatua hiyo ilichukuliwa kutokana na kukataa kuhamia kituo kipya cha Field Marshal Muthoni Kirima. Afisa wa fedha Robert Thuo alionya kuwa uasi huo unaweza kuhatarisha maisha na mapato ya kaunti, akiwasihi kutii amri.
We have been having an issue with traders and matatu operators moving to the newly built terminal, Bishop, I mean, at the Asian quarters. And that is going to have a negative impact in terms of business in Nyeri.
Robert Thuo amewataka waendeshaji na wafanyabiashara kuchukulia swala hilo kwa utulivu na kutii uamuzi wa mahakama. Ameeleza kuwa nia ya serikali ya kaunti si kuvuruga biashara bali ni kuimarisha miundombinu ya usafiri mjini Nyeri. Thuo amehakikisha wakazi kuwa serikali imejitolea kushughulikia changamoto zozote zitakazojitokeza mara tu waendeshaji watapoanza kutumia kituo hicho kipya.
Part of town, even the people who are doing businesses legitimately in town cannot say that they are doing it in the right way when matatus are everywhere. There are people who are doing outside hawking and cooking in the whole town. It's actually one of the messy towns in this country. So we need actually to correct that situation. My only appeal is to the matatu people to move down and let's now have dialogue when we are ready.
Akionyesha masikitiko kuhusu upinzani unaoendelea, Thuo alionya kuwa uwekezaji wa shilingi milioni 600 unaweza kuwa mzigo wa kifedha kwa kaunti iwapo kituo hicho kipya hakitatumika ipasavyo. Alisisitiza kuwa kituo hicho kiliundwa kupunguza msongamano mjini na kuboresha huduma za usafiri kwa abiria.
Because after injecting 541 million on that facility, it would be going to waste, and we have to get value for money for any project that we undertake. Currently, the county government closed the year, the month of June, at about 682,000 on local, I mean, 682 million Kenya shillings on local revenue collections.
Afisa huyo wa fedha alisisitiza juhudi za kaunti kulinda uwekezaji, kutekeleza sera kwa amani na kuhifadhi riziki ya wananchi. Paulette Akoth, Runinga ya KU, Nairobi.